Ambaye nilikuwa nikishasikia njala nakimbilia hapa kwake. Nakimbilia hapa kwake. Maana hapa mna kibali, nilikuwa sisikia yake hata njala. Nikishaona kunyumba wanakawia kidogo. Nasema sitachunga vya meri. Acha nikimbilie kwanza kwa Pendeza nione gisi kuko. Na nilikuwa nafika wananikamata bie.
Wanga wata mwisho. Mimi nitaongea wa mwisho. Tufanye hivi, tuongee kwa machache, tangulie na babu aongee, baba aongee, za aongee, kisha kaka yake anasema naye ataongea kidogo. Ndugu mjitu niangalie kisi.
Tunashukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na akaumba mtu akampa heshima. Ni vile Daudi alisema kwamba Mungu umeniumba kwa jinsi ya ajabu, maana unajua kukaa kwangu na kuondoka kwangu. Pendeza kama vile bwana yake Daba anatoka kusema nyumbani, alikuwa anabishana na baba yake akiomba sadaka. Baba yake anamwambia aseme kamata 500, aseme hapana, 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 500 hapana. Nilikuwa napenda taa ya taa 2,000. Aseme chukua 500 ni zile hakuna. Basi kama ni 500 sitaenda kutoa sadaka. Na waza sijue kama alikuwa anakubali, sijui. Lakini cha ajabu nafurahi sana. Aliniachia somo. Hangeenda, Mungu angemtwaa. Alikuwa na ahadi za kutumikia Mungu, alikuwa na malengo. Yeye peke alikuwa anasema kama tutakuwa tunaamuka asubuhi tunaenda kumapambazuko na kuimba tutakuwa tunaenda. Neno la mwisho, tunafurahi sababu Mungu alimsaidia, ameacha majina mawili, yani watoto wawili. Tunashukuru Mungu apewe sifa kwa hayo. Asante.
Sikie ndugu yake.
Jambo, ninamshukuru Mungu kwa hii jambo. Siwezi kosa kuongea, natajipatia nguvu. Neno tu hizi mbili aliniambiaga, napendaka mwana wangu sana, Na regrete sana mwachi, lakini kila kitu ni kushukuru. Niliambia mdogo yangu sana pia ndio mtoto ndio sasa naenda, lakini nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Songe yake sana nikizani hapa mna kibale na wajene wa rafiki yangu, ndio mara kwanza yangu kunisikia hapa niko naongea sana hivi. Na siwezi kosa kumshukuru Mungu ama kulaga dadangu. Ni mtu ambaye nilikuwa nikishasikia njala nakimbilia hapa kwake. Nakimbilia hapa kwake. Maana hapa mna kibali nilikuwa sikia yake hata njala. Nikiona kunyumba wanakawia kidogo. Nasema sitachunga vya meli. Acha nikimbilie kwanza kwa Pendeza nione gisi kuko. Na nilikuwa nafika wananikamata bie. Unaona na bademba penda kutanisha kwake watanikamata bie bofu. Vitu vinakuwa bie. Mimi sai sasa nilikuwa kwa masomo, nilikuwa pata habari wananiambia Timothée leo naenda. Lakini sijui kama ni kukomala. Sasa nilisikia nikawaza kwanza, nikakumbuka yote. Haiko jambo la kwanza hili. Nikakumbuka kisi sitakosa kwanza kumshukuru mamangu huyo kwanza. Napenda kwa kwanza hapa mbele. Kama simshukuru, nitakuwa nafanya kitu cha kistahili maisha yangu kienda regrete sana. Speciose na Rigene mimi niliwatangulia kana mie hivi. Nakumbuka ilikuwa 2009 mamangu siku alikufaka. Tusikia huzuni sana, nilikuwa ningaliki mdogo sana. Mimi Mungu akatubariki, akatupatia mama mzazi mzuri, ambaye tukamata mzuri. Ewa, mimi sina vile sema vya mbaya. Hata siku natoa machozi, mimi niko nayo ya mingi sana. Niko nayo ya mingi, mimi nikujikaza juu ya wanaume, naona mera aliye, Joyce aliye, na mimi nilie, nitakuwa nani mwataacha mwingine nguvu. Mimi nakushukuru mama yangu, Mungu akupatie miaka ya kuishi ya mingi. Na mimi ninajua huko mbele tutasaidiana sana, yeye ndio mwisho, tutasaidiana sana tena sana. Mungu awabariki.
Ngaleta gambo lino nini yokusimira mama nyina w'abantu.
Anasema neno fupi la kushukuru mama kwa watoto.
Akayisha twanamubona anatulelera abana bwisha.
Wakati amekuja amekuwa mlezi mzuri.
Bakamusigira ulya mnyere mwabona wahena kwahalira yani hanyinini.
Wamemwachia mtoto mdogo ambaye nimemuona mahali hapo,
Ngaya hukungi asigalira.
kama jinsi huyu mwingine mdogo ambaye amebaki.
Aliko nanabona ngulina ngagenda kuzira kushukuru mwana.
Nikaona kama naweza kwenda bila kumshukuru mama hapa, nitakuwa sikufanya jambo la busara.
Ngaba nahemuka. Yogamba nasimukugeta hiyo.
Nimetaka kuzungumza hilo neno.
Ndabareka amagambo mingi nditula naye sinemberere ya.
Sitasema mambo mengi, nina jambo lingine nitakuja shukuru baada ya hapa.
Aliko uyu Yeshua ni mwalikazi wake.
Yaani mimi nimekuwa mkamwana wake.
Mungu ayagirwe upakola ibyo anambereza omulezi wokulera abaana.
Mungu ashukuriwe ambaye amenipatia yaya au mlezi wa kunichungia watoto.
Akalera yabo analera n'abayiba wake boshi.
Amelea watoto na amelea wadogo wadogo mtu wake.
Uyu nasimira Mungu nanabona kusimira mawe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na mama na kushukuru pia na wewe.
Ibigashaniro ni muhumira kabitwale mwigulu.
Katika baraka zote uende nazo hadi mbinguni.
Irindi gambo ngadeta liri lya Dafi tuli kuguma uhumura.
Neno lingine nasema kwa ajili ya mjukuu wangu Davidi, tuko pamoja, ujipe moyo.
Okay, acha tuharakishe. Mkubwa yangu hapo Pastor Simon ongee, pia mdogo yangu pengine tu.
Wanao dunia hii wameingia ufalme wa mbingu, tutawaona, tutaimba hosana. Makofi jameni, tuko tunakaribisha tukizunguka, twende tusimame tukaribishane na mfalme wa mbinguni.
Inua mikono yako. Haleluya.
Abakirisitu
Wakristo
baratandukanye n'abandi bantu.
Ni tofauti na wengine watu.
Haleluya.
Haleluya.
Imana ishimwe ko abantu bangana batya
Mungu asifiwe kwa umati wa watu
baje kubwo